Hii ni Unasemaje ya Radio Free Africa. Karibu sana tukiangazia, je, unasemaje kuhusu fursa za ujasiriamali na uwekezaji Tanzania? Unasemaje kuhusu fursa za ujasiriamali na uwekezaji Tanzania? Msikilizaji wa RFA, leo ukipata shilingi 250,000 uitumie kwa mwezi mzima, je, unatoboa? Usomeshe, ule vizuri, uugue hapo hapo, usafiri, ulipe bills, kila kitu kwenye hii 250,000. Hiki ndicho ambacho Benki ya Dunia inasema kwamba Watanzania 50% pato letu ni 250,000 kwa mwezi, sawa na shilingi 8,333 na vipointi hivi kila siku. Je, ukipata hii pesa unatoboa shilingi 8,333 nukta nukta hivi? Wengi tutakuwa na maswali mengi, na vijana wengi wanasema wengi waliotoboa ama wamewekeza na wengine wametumia janja janja tu ili kuweza kufika pale ambapo wanaishi kwa furaha. Kwenye Je, unasemaje leo nipo na CPA Boniface Ndengo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uwekezaji wa umma ya HAIPPA PLC, ambao pamoja na malengo mengine leo anatueleza namna gani tutatoka kwenye 250,000 kwa mwezi mpaka tufike angalau milioni 1 hadi milioni 3. Lengo lao anatuelekeza hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi tunahama kutoka 250,000 kwa mwezi mpaka angalau kamilioni basi kwa mwezi. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Ukiwa na maoni unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa ama unaweza ukanifuata mimi @Dennis Mwasalanga. Tuanze na CPA Ndengo. Je, nini hasa mnataka wananchi wafanye? Karibu sana CPA Ndengo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hivi karibuni serikali ilipitisha dira ya maendeleo ya 2050. Sasa tulipokuwa tunaangalia nafasi yetu sisi kama watu ambao tunaweza kama wananchi, namna ya kuweza kushirikiana kufanikisha malengo yaliyokusudiwa kwenye ile dira, tumekuta jambo moja la muhimu sana ambalo tunadhani kila Mtanzania akilielewa litatusaidia kutupeleka kwenye malengo yale yaliyokusudiwa na ikiwezekana na kuyavuka. Kwa hiyo hapa tumekuja na program, kutambulisha programu inaitwa programu ya Tanzania Tuwekeze. Tanzania Tuwekeze. Na hii programu tumekuja nayo kwa kuangalia kwamba Benki ya Dunia inataja kwamba katika uchumi wa nchi huko, katika ziko nchi za aina mbili, kuna nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Nchi zilizoendelea ni nchi ambazo uchumi wake angalau watu wanapata kipato kuanzia dola 4,500 mpaka 13,000. Hii ni wastani wa kipato cha shilingi milioni 1 kwa mwezi mpaka milioni 3 kwa mwezi. Lakini tulipofanya ufuatiliaji tukakuta kwamba Tanzania asilimia zaidi ya 49, hiyo ni karibu 50 ya Watanzania wanaishi kwa kipato chini ya shilingi 250,000. Sasa ukiangalia maanake kwa mazingira hayo, asilimia kubwa bado watu wanaishi katika uchumi huu ambao ni uchumi wa kimaskini. Lakini ukiangalia Watanzania ni wapambanaji, ni wachapakazi. Nini kilichowazuia kwenda kwenye uchumi wa kati? Na hili ndilo tumekuja kuliona kwamba Watanzania wengi hawashiriki shughuli za uwekezaji. Watanzania wengi hawashiriki miradi ambayo inatengenezwa kwenye uwekezaji mkubwa. Watanzania hawako kwenye fursa za masoko ya hisa. Kwa hiyo jambo hili likatulazimisha kubuni mradi unaoitwa Tanzania Tuwekeze. Na mradi huu sasa ndio tumekuja kuutambulisha kwa Watanzania.
Hebu tuangazie walengwa wakuu kwenye programu hii.
Bwana mtangazaji, programu hii inawalenga Watanzania wote. Inawalenga Watanzania wote kwa sababu ni kwamba unapoongelea habari ya uchumi, kila mtu ni mhusika, awe mtoto, awe mstaafu, awe mzazi ambaye ameshazeeka amekaa tu, lakini madamu anaishi, anahitaji kula, anahitaji kulala, anahitaji kuvaa, anahitaji kupata mazingira mazuri ya kuwa na utulivu. Mtu huyu anahusika katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo programu hii bwana, tumekuja inawahusu Watanzania wote, wawe watumishi, wawe wastaafu, wawe wakulima, wavuvi, wafugaji, wawe wajasiriamali kwenye sekta yoyote, viwanda, ujasiriamali kwenye bodaboda, sijui madereva, mama ntilie, wawe wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, high school, wanavyuo, wawe watu wenye ulemavu. Programu hii inawahusu Watanzania wote. Maana ya programu ya Tanzania Tuwekeze, tunataka tuwatoe hapa mlipo, tuwapeleke kwenye hiyo wastani wa 33,000 kwa siku, wastani wa kila mtu. Tukifika hapo tutakuwa tumefanya vizuri.
Ni nini malengo mahususi ya programu hii na Mtanzania anayekusikiliza anawezaje kushiriki kwenye programu hii?
Programu yetu bwana mtangazaji ina malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni kuhakikisha hawa wadau wetu ambao ni Watanzania wote tuwatengenezee fursa, kila mtu apate uwezo wa kuwa na kipato cha pili au kipato cha tatu, tukimaanisha kwamba kama mtu ni mtumishi basi awe na uhakika wa kupata kipato cha pili au cha tatu, lakini hiki kitokane na uwekezaji. Kwa kipato cha pili au cha tatu kinachotokana na uwekezaji. Kwa kama mtu ni mtumishi, maana yake awekeze apate kipato kutoka kwenye uwekezaji. Kama mtu ni mkulima, pamoja na shughuli zake za kilimo, awe na kipato cha pili kinachotokana na uwekezaji. Kama mtu ni mwanafunzi anapata mapato kutoka kwa mzazi, yani kuna kipesa anapata kutoka kwa mzazi kwa ajili ya matumizi, awe na uhakika wa kupata kipato kingine kinachotokana na uwekezaji. Kama mtu ni mjasiriamali, ni mamantilie, anafanya shughuli zake, anapambana, anazalisha kitu fulani, basi ikifika mwisho wa siku au mwisho wa mwezi awe na kipato cha pili kinachotokana na uwekezaji. Na kwa msingi huu tunaamini kwamba kama tutakwenda kwenye hatua hiyo, kila Mtanzania awe na kipato cha pili, basi tutakuwa tumeongeza nguvu ya kiuchumi ya wanafamilia wale watatu na wawili wazalishaji, na tutakuwa tumekwenda kwenye hatua ya kujenga uchumi wa familia. Lakini jambo la pili, programu yetu ya Tanzania Tuwekeze inahusika na elimu ya uwekezaji. Tumekusudia kwamba kupitia programu hii ambayo inakwenda kuanzia mwaka huu, tumeanza mwezi wa 6 mwaka huu mpaka mwezi wa 6 2030, tunataka Watanzania wawe na maarifa ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji. Maana tumegundua pia kwamba kwa kukosa yale maarifa, fursa nyingi zinawapita. Sasa wakiwa na maarifa watakuwa wana uwezo wa kufuatilia na kujua hii ni fursa inanihusu, anaichukua. Kwa hiyo tumesema tutatoa elimu na ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji. Na tunapokuja kwenye vipindi kama hivi, basi tunakuwa tunafanya utekelezaji wa hii program ya Tanzania Tuwekeze. Maanake fursa zinapopita iwe rahisi kuzikamata. Unajua wakati mwingine fursa zinatupita na kwa kuwa na kukosa yale maarifa unashindwa kujua kwamba hii ni fursa. Sasa inapokupita ndipo unapokuja kufahamu kwamba kumbe kuna kitu kizuri kilipita na sikukishika. Kwa mfano, nitakupa mfano. Wakati moja ya benki kubwa hizi, benki zetu kubwa hapa Tanzania zinajulikana, ilipokuwa inaanzishwa mwaka 96, watu walibembelezwa kununua hisa. Lakini wale ambao walilazimishwa alafu wakashawishika wakanunua, tumekuta kwamba uchumi wao umefanikiwa ndani ya hii miaka karibia mwaka 2000 na maana benki ile iliuza hisa zake mwaka 2009. 2009 mpaka leo ni kama miaka kama 16. Miaka 16. Katika kipindi hicho wale watu uchumi wao umekuwa mara 80, mara 80. Kwa hiyo tukafahamu kwamba kumbe laiti Watanzania wengi wangekuwa na maarifa na wakashiriki ule mchakato, huenda wengi tungekuwa tumetoka katika ile hatua. Kwa hiyo tukasema lengo namba 2 ambalo litakwenda kujenga kwenye msingi ule namba 1 wa kipato ni maarifa. Watu wapate maarifa kuhusu masuala ya fedha, maarifa kuhusu masuala ya uwekezaji, maarifa kuhusu masuala ya kiuchumi. Na tunajaribu haya maarifa yatengenezwe katika namna rahisi ambapo hata watoto wa shule za msingi wafundishwe haya maarifa. Hata wazazi ambao hawakumaliza vyuo vikuu, kwa kutumia zile elimu walizonazo waweze kuwa wanauelewa wa kutosha kuyashika haya maarifa na kuyatumia. Jambo la tatu ambalo linakuja sasa kuunganisha na hili kufanikisha hilo namba 1, HAIPPA tumeweka malengo kupitia hii program, kila Mtanzania awe baba, mama, mtoto, kijana, mtu mwenye ulemavu, unafanya shughuli za kilimo, ni mtumishi, ni mstaafu, angalau awe na hisa 1000. Hapa lazima watu waelewe vizuri, angalau awe na hisa 1000. Na hizi hisa tumempa miaka 5, yani afanye juu chini ndani ya hii miaka 5, hata kama ana kipato kidogo kiasi gani, aweze kumiliki angalau hisa 1000 ndani ya miaka 5. Na hizi hisa atazimiliki vipi? HAIPPA tumezirahisisha kiasi kwamba kila mtu anaweza kumiliki hisa sasa. Maana tumesema hatua ya mwanzo kila Mtanzania angalau amiliki hisa moja. Na hii hisa moja HAIPPA inauzwa shilingi 1000. Tunajaribu kuonyesha kwamba mpango huu utatekelezeka. Na ili kufanya utekelezeke, hatua ya kwanza angalau kila Mtanzania amiliki hisa moja ambayo ni shilingi 1000. Na kutoka pale sasa tunakwenda hisa ya pili, hisa ya 10, hisa ya 20, na baada ya miaka hii 5 au amefika hisa ngapi? 1000. Kwa tunaamini kwa mkakati huu kila Mtanzania anakwenda kumiliki hisa angalau zitakazomwezesha kuingia kwenye kipato cha pili. Hisa kikanuni, kibiashara ni bidhaa ambayo huwa inaongezeka thamani kama ng'ombe anayenenepeshwa. Leo utainunua kwa shilingi 1,000. Tunategemea kwa jinsi ambavyo tunamnenepesha ng'ombe wetu huyu wa HAIPPA, ikifika 2030 hii hisa tunatarajia iwe inauzwa kati ya shilingi 20,000 mpaka 30,000. Lakini leo thamani yake tumeivuta iwe ni affordable, iwe inaweza kununulika kwa kiwango ambacho kila Mtanzania atamudu. Na hii tumezingatia uchumi wa Tanzania. Maana nimeona kwa mfano hisa kama hii tungeenda kuiuzia Marekani, kiwango cha chini tungeiuza kwa dola 30, kiwango cha chini tungeuza dola 30, lakini kwa sababu ya ukubwa wa uchumi wa Marekani. Sasa kwa sababu uchumi wetu sisi bado ni uchumi ambao sio mkubwa kiasi kile, hisa yetu tumesema tuanze kuiuza kwa shilingi 1,000. Na Mtanzania ambaye anakusudia kuwa kwenye mpango huu awe na uwezo, kama leo atasikia, angalau awe na uwezo wa kununua tu hisa moja. Hapo atakuwa ameanza safari ya uwekezaji na atakuwa ameanza safari ya kujenga kipato chake cha pili. Na sisi tukasema akienda akafika hisa 50 anaanza kuzalisha kipato cha pili. Maana sasa unajua shilingi 1,000 kuzalisha kipato itakuwa ndogo. Na tukisema utusubiri mpaka ufike, yaani uwe na 50,000 ndio uanze kuwekeza, pia unaweza usipate hicho kipato, maana tunadunduliza dunduliza. Lakini kwa kutumia 1,000 leo, kesho ukapata 2,000, wiki ijayo ukapata 3,000, tunaamini baada ya mwezi au miezi miwili utakuwa umefika shilingi 50,000 na utakuwa una hisa 50, na zile hisa saa hiyo hiyo zinaanza kukupa kipato cha pili. Saa hiyo hiyo ikifika tu 50, kila mwezi zitakuwa zinakupa kipato cha pili. Sasa zikikupa kipato cha pili, maana yake ni kwamba tunaashumu, tunategemea kama utakuwa mvumilivu, ile faida unayoipata kwenye kipato cha pili endelea kuiwekeza, na tunategemea ukiendelea kuiwekeza, maana yake mwezi wa 3, wa 5, wa 10, mwaka wa kwanza, hatimaye utakuwa umefika hisa 1,000, na hii itakupa wewe nguvu ya kiuchumi ya kutengeneza kipato cha pili kwa ajili ya matumizi yako. Na kanuni ya nne ambayo nilikuwa nimeisema tuliyosisitiza kwenye mradi huu ni kanuni inaitwa anza mapema. Maana ukisema usubiri ziwe nyingi ndio uanze, utashangaa miaka 5 imeisha na haujaanza.
Bado unasikiliza Je, unasemaje ya RFA. Mimi ni DM, nipo na CPA Boniface Ndengo, mkurugenzi mtendaji wa HAIPPA PLC, tukiangazia fursa za ujasiriamali na uwekezaji Tanzania. Kama una 1000, hebu jaribu kumsikiliza kwa makini CPA Ndengo. Kama ulitakiwa hiyo 1000 kwa nne soda ya take away, unaweza kuamua kufanya vinginevyo kwa kuiwekeza kwanza. Hebu tusikilize nini msukumo wa programu hii, yani mlibaini nini CPA Ndengo, na nini ni funzo kwetu sisi wa Tanzania?
Programu hii baada ya kufanya utafiti, tumeangalia nchi ambazo tulikuwa tunafanana kiuchumi wakati tunapata uhuru na zingine tulikuwa tunazizidi. Kwa mfano nchi ya Korea Kusini, sisi tulikuwa tuna wastani wa kipato cha dola 296 mwaka 61. Wao walikuwa na wastani wa kipato cha dola 103. Leo sisi tuna wastani wa kipato cha dola 1,000 kwa mwaka, wao wana wastani wa kipato cha dola 36,000. Kwa hiyo wametupita mara 30. Sasa sisi kama wataalamu tukataka kujua hawa wa Korea wametupita pita vipi? Tukakuta kuna kitu kinaitwa nguvu ya hisa. Nguvu ya hisa. Lakini nguvu ya hisa inajengwa kwa namna ambayo lazima iwekezwe kwenye miradi, na hii miradi lazima ibuniwe. Kwa hiyo HAIPPA tukajipa jukumu la ubunifu. Kwa jukumu letu ambalo tumejipa namba 1 kupitia kwenye mradi programu hii ya Tanzania Tuwekeze, HAIPPA tunasimama kwenye nafasi ya ubunifu wa miradi. Maana si rahisi kila mtu kupata nafasi ya kubuni mradi ambao utakuja kuwa mradi wa umma. Sisi ni kampuni ya umma, na kwa kuwa ni kampuni ya umma, tunapofanya kazi zetu hatuishii tu kufanya biashara kwa ajili yetu, bali tunafanya pia wajibu fulani kwa ajili ya umma wa Watanzania ambao hasa wanakuwa pia ni wadau wetu. Kwa hiyo jukumu moja ambalo tumeliona ni la msingi sana ni jukumu la ubunifu wa miradi ya uwekezaji. Kama vile ambavyo huwa kuna watu wanaitwa wabunifu majengo. Kwa mfano hili jengo kama la kituo cha redio hiki cha kwenu ni jengo ambalo lilibuniwa kabla halijajengwa. Sasa kabla ya kuanzisha mradi huwa kuna ubunifu wa mradi, unaubuni mradi na hatimaye ule mradi unakuja sasa kuuzwa kwa hawa wananchi. Kwa zile hisa wanazokuwa wanazinunua, wanakuwa wananunua hii miradi tunayoibuni. Kwa hiyo tarajieni miradi ya kutosha ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, Tarajieni miradi kwenye sekta ya madini, tarajieni miradi kwenye sekta ya utalii, tarajieni miradi kwenye sekta ya nishati, ile ambayo mtu mmoja mmoja au shilingi 10,000 yako au 20 haiwezi kwenda kufanya chochote, lakini kwa kuunganishwa na nguvu ya hisa zingine na mitaji ya watu wengine, tunakwenda kuingia kwenye sekta zote muhimu za kiuchumi. Na nikwambia, tukimaliza sekta hizo Tanzania, tunavuka mipaka kama ambavyo wazungu wanavuka kuja kwetu. Tunavuka mipaka kwenda nchi zingine ambazo bado wamelala, tunashika fursa tunawaletea Watanzania. Tukiona pia China kuna fursa tunakwenda. Mfano, kupitia hii program tunakwenda pia kufanya maonesho makubwa ambayo tutakuwa tunauza mazao ya wakulima wa Tanzania kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo anayeuza kule ni HAIPPA. Faida inayopatikana anawaletea Watanzania kwa sababu ya hii nguvu ya pamoja ya Tanzania Tuwekeze.
Mimi binafsi kama DM nitaanza leo kuwekeza, lakini naamini yupo msikilizaji ama upo msikilizaji pia unajiuliza sasa unaanzia wapi kuwekeza? Una 1000 yako kwenye simu labda au ipo cash, unaanzaje sasa? Karibu sana mkurugenzi.
Hapa lazima awasiliane na HAIPPA.
Ndio.
Hatua muhimu sana anayotakiwa kuchukua sasa ni mawasiliano. Na hapa naomba nitaje mawasiliano yangu moja kwa moja. Hii simu akipiga inakuja kwangu moja kwa moja ni 0755. Hii ni Vodacom 0755 947 943. 0755 947 943. Hiyo namba akipiga moja kwa moja tutampa taratibu za kujiunga na programu yetu. Lakini anaweza pia akaenda moja kwa moja kwenye menyu ya kampuni ya HAIPPA kujisajili. Yaani asihangaike na hii namba, akajisajili moja kwa moja. Na akijisajili moja kwa moja hii namba ataipata kwenye ile message atakayotuma. Atakayopata atapata na namba hii. Na tuna menyu yetu tumetengeneza menyu ya mawasiliano ambayo inamwezesha mtu mwenye simu ya aina yoyote kupiga. Hapa anapiga menyu ya HAIPPA nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Akipiga hiyo nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli, akipiga hiyo moja kwa moja inampeleka kwenye uwanda wa HAIPPA au kwenye uwanja wa HAIPPA au platform ya mawasiliano ya HAIPPA, na atakaribishwa na message inayosema karibu HAIPPA, na atapewa mawasiliano ya HAIPPA ikiwa ni pamoja na hiyo namba niliyoitaja. Lakini namba tatu, tumetengeneza kampuni yetu kuwa katika mfumo wa kidijitali. Huyu mtu anaweza pia akapata, mdau wetu anaweza akapata mawasiliano yetu kwa kutembelea website ya HAIPPA ambayo ni www.haippa.net, na HAIPPA yetu ni HAIPPA, ziko herufi 6, HAIPPA. Akipiga hiyo alafu .net, akisearch hiyo tu kwenye Google atatupata. Lakini pia siku hizi kuna vijana ambao wanasema sisi bana tunataka app. Kuna app ya HAIPPA, anaenda Play Store anapakua kwa jina la HAIPPA PLC. Akisearch tu hiyo anatupata HAIPPA PLC, anapakua na mawasiliano yote hayo yanamleta moja kwa moja kwenye huduma za HAIPPA, na atapigiwa simu na wahudumu wa HAIPPA, na kuanzia hapo atakuwa ameshakuwa mwanafamilia, na tutamuelekeza sasa namna ya kuweza kununua ile hisa moja yake ya kwanza, kushiriki kwenye mchakato wa programu ya Tanzania Tuwekeze.
Ni ufafanuzi wa namna ya kuwekeza, na hii ni fursa ya kila Mtanzania kwenye familia kuwekeza na kupunguza usumbufu. Unajua kuna simu ikiita, unajua tayari hapa kuna kamzinga kanaingia. Nakuta mtu anaamua kuikata, atakupigia baadaye, anakuambia nipo kwenye mkutano, call you later. Kumbe upo kwenye daladala, anatoka zake Pasiansi, anaenda kule Buswelu, au yuko pale Mbagala, anaenda zake Kariakoo, lakini anakata simu, anasema nipo meeting, ili kuepusha usumbufu, kwa sababu anajua haujawekeza, huna kitu, huna kipato cha uhakika, wewe utapiga mzinga tu. Sasa kwa mujibu wa CPA Ndengo, anasema hii ni fursa kwa kila Mtanzania kuwekeza na kujiimarisha kiuchumi kuelekea mwaka 2030 na baadaye 2050, kila Mtanzania awe na kauchumi basi imara, yani tutoke kwenye 250,000 kwa mwezi mpaka kufika angalau milioni 1 kwa mwezi mpaka milioni 3, na ikiwezekana tuvuke.
Na sasa ni maoni ya msikilizaji. Good luck Bereda, mtoto wa mzee Mnyonge, pande za Kome, mti wa Chambi Buchosa, unasema kwangu mimi naona uwekezaji uko sawa tu, ni watu kujitokeza na kujasiria fursa za uwekezaji. Thomas Mayunga Mwanaloresia, shabiki wa Simba kutoka Geita, Tanzania, unasema fursa zipo, ila tunaotakiwa kuzichangamkia wengi wetu hatuna mitaji, inatakiwa wapatikane wa kutuwezesha ili tuendane na soko la ushindani. Thomas, hauna 1000 buku. Thomas, mrudi hapo tuambie kweli hauna 1000. Namuona pia Ndatulu Hunge Bundala Mihambo kutoka Sasilo Manyoni, kwa sasa unapatikana Lindi, unasema fursa kwa sasa hakuna kabisa. Ni maoni yako Ndatulu Hunge Bundala Mihambo. Bundala Tabu Budole wa Isalalo Nzega unasema fursa zipo, wale wengi mitaji hawana. Vile vile namuona Baba Gamba Katwiga, maoni yako yatafanywa kazi. Lakini pia namuona Magufuli Jikono Jandama kutoka Itete Malinyi, Morogoro, Tanzania, unasema unanipata vema ndugu Dennis Mwasalanga, fursa za uwekezaji bado mimi binafsi sijaelewa vizuri. Avelina Mokani anasema ripoti hamjaiona. Namuona pia Richard Galila kutoka Rulembela unasema fursa kweli zipo, lakini vijana hawajazichangamkia. Ni baadhi ya wadau ambao wametufuatilia na kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Radio Free Africa na Dennis Mwasalanga. Tusaidie kuliweka sawa hili. Je, usalama wa kiuchumi kwenye familia una nafasi gani ya kutuvusha? Yaani usalama wa kiuchumi kwenye familia, iwe ujumbe wako wa kuhitimisha leo. Nini nafasi ya usalama wa kiuchumi kwenye familia katika kutuvusha hapa tulipo, na nini vinatakiwa kufanyika?
Unajua, moja ya jambo linalopunguza uhai ni kukosa utulivu, ni kukosa furaha. Sasa kama utakuwa umefanikiwa kutengeneza furaha ya familia, utakuwa umeongeza urefu wa maisha ya familia yako. Na takwimu zinaonyesha Afrika ni moja ya eneo ambalo bado kitaalamu tunasema life expectancy, ule urefu wa maisha ya wastani wa mtu mmoja mmoja iko chini, kwa sababu kwa Afrika ni wastani wa miaka 59. Tanzania tumepanda juu kidogo, tuko miaka 66, lakini wenzetu kwa mfano wa Japani ni miaka 88, yani kwa wastani wanaishi miaka 88. Na unaposema miaka 88, maana kuna watu wanaishi mpaka zaidi ya miaka 88, kuna watu wanaishi miaka 90, kuna watu wanaishi miaka 100. Ndio maana ukifanya kwa wastani unapata 88. Sasa Tanzania unapoongelea miaka 66, maana yake wako wachache wanakwenda zaidi ya 66, 70, lakini inaonekana kuna watu wengi pia wanapoteza maisha hapa kwenye miaka ya 50, miaka 40 na kitu. Sasa kama kwenye familia kila mwanafamilia atafanikiwa kuwa ni mzalishaji, kila mwanafamilia atafanikiwa kuwa ni mzalishaji katika kuongeza uchumi wa familia, jambo la kwanza litakalotokea, furaha ya familia itaongezeka, utulivu utatokea na urefu wa maisha utatokea. Na haya yanatokea kwa sababu ya ule usalama wa kiuchumi. Usalama wa kiuchumi. Unasikia nchi wewe inapambana kuweka usalama. Sasa ajenda ya uchumi, usalama wa kiuchumi lazima iwe ni ajenda ya kila familia. Kwa hiyo mupate nafasi mjadiliane namna ya kuhakikisha familia ina usalama wa kiuchumi. Na ili kuwa na usalama wa kiuchumi ni lazima angalau kila mwanafamilia inapofika jioni, inapofika mwisho wa mwezi, kuna kitu kinaingia ambacho kinakuja kuchangia matumizi ya familia, maendeleo ya familia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama itatokea jambo hilo, familia itaongeza upeo wake wa kujifunza mambo mapya. Unajua Waafrika wengi hatuendi kwenye shughuli za utalii kujifunza. Maana unajua watu wengi wanashangaa, wazungu wakija huku wanadhani wanakuja kuangalia wanyama. Huwa wanakuja kujifunza, wanajifunza tamaduni za Waafrika, wanajifunza maisha, fursa zilizopo na kadhalika. Sisi tunakosa ubunifu pia kwa sababu hatupati muda wa kutosha kwenda kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo familia ikiwa na utulivu wa kiuchumi, tutakuwa pia na ziara za kutalii. Yaani mara mbili mara tatu kwa mwaka mtakwenda mahali fulani ndani ya nchi au nje ya nchi kuzunguka dunia, kuifahamu dunia, na hiyo inaongeza bondi ya familia. Hilo ni jambo ambalo ni la uhakika. Lakini jambo la tatu ni kwamba mnakwenda pia kusaidia kujenga kizazi ambacho kitatoa mchango mkubwa kwenye taifa. Maana mtakuwa sasa sio watu tena wa kulalamika muda wote, kukaa mnaanza kujadili serikali imetuangusha, serikali haijafanya hiki. Maana ninyi wenyewe pia mtakuwa mmebeba wajibu wenu kwa ajili ya taifa lenu. Kwa hiyo naamini mambo haya yakifanyika yanategemea sana usalama wa kiuchumi wa familia, na hayo yatategemea sana kama kila mtu kwenye familia kuna kitu anaingiza mwisho wa wiki, mwisho wa siku au mwisho wa mwezi.
Umemsikiliza kwa kina kabisa CPA Boniface Ndengo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uwekezaji ya umma ya HAIPPA PLC, na shukrani pia kwa timu kubwa ya Radio Free Africa akiwamo ndugu yangu Emmanuel Mkui ambaye kwa pamoja tumefanikisha Je, unasemaje usiku wa leo, na kutakia usiku mwema.
Je t'aime, Cancela.
Naondoka na Damian Marley, wimbo unaitwa Affairs of the Heart, masuala ya moyo bwana. Je, utaniamini ninachokuambia? Would you believe me if I tell you?
Would you believe me if I told you? Will you believe me when I say affairs of the heart, together we've grown, if ever apart? All I want you to know is your love is life-changing, and I couldn't be the same without you, darling. Your love is life-saving. You always catch me when I fall. When the tour bus drop off and all light lock off and I'm a mere mortal again. Promoter belly full and all the fans gone home. I'm glad that you're more than a friend. Oh, when your love is life-changing, and I couldn't be the same without you, darling. Your love is life-saving. You always catch me when I fall. There's people just like you and me, we pass them in the traffic that never fall in love, and some may have it, say me lucky. Enough of them not fortunate enough to have somebody. Some just cannot see beyond the flesh, and it's so funny. Never get too caught up in yourself to feel the magic. True love come and pass you by in life, it is so tragic. Opportunity is scarce, so take it while you have it. No wait till you are panic. Panic, panic. Well, the last man you there would make a big mistake. Left and gone for good and miss out something we're great. Loyal and full of it when enough of them a move fake. Our things separate, we can't separate, 'cause I would miss you, baby. And I can't do without you, darling. Yes, and I would miss you, baby. Girl, you know I love you bad. Affairs of the heart. Together we've grown. Things fall apart. All I want you to know, woman, your love is life-changing. And I wouldn't be the same without you, darling. Your love is life-saving. You always catch me when I fall. When I'm away, it's like my song's always, 'cause you're not near to hear me. If I lost my way, I'd know I'd be okay, 'cause you'd be there to care me. I know, man, I can see things clearly. You're genuine because you love sincerely. You never let me down, not even nearly, not even barely. Girl, you know I love you bad. Some see the laughter and don't see the tears. Some see the courage and don't see the fear. Some for themselves and they don't intend to share. Some say I love and only pretend to care. Well, enough of them are just miscongeniality. Them pretty face and them not face reality. Well, them are quantity, woman, you are quality. Girl, you know I love you bad. Affairs of the heart. Together we've grown. If ever apart. All I want you to know is your love is life-changing. I couldn't be the same without you, darling. Your love is life-saving. You always catch me when I fall.